Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Siku moja kuna ndugu yetu mmoja msikitini kwao walikuja jamaa tu tablighi. Sasa watu wanakabia sosha jua kwanza wanatoka zao tu. Sasa mmoja alikuwa naye amekaa naye karibu, yule bwana akaona hapana, mimi sitoki, mimi nitabaki na hili kundi. Na yeye salafi akabaki na kundi pale. Sasa wamekaa kwenye taalimu pale, wamesoma kitabu, haya sikiliza. Sasa imefikia hatua sasa tunatakiwa tutoke sasa, tuende jaula sasa. Akamwambia, leo mimi niulize kwanza, nyie mnaonaje kama sisi tunatoka tunaenda jaula kwenda kuwalingania kule watu wamjue Mola wao? Sisi tuliokaa hapa tushamjua? Kwa hiyo sisi tuliokaa hapa kwa tusimjue huyo Allah, au tukishamjua sisi Allah tukamtangaze kwa hao wengine, tunamjua sisi. Sasa Sheikh, hebu wewe nisaidie, Allah yuko wapi? Yule akasema Allah yuko mahala popote. Sasa yule amiri wa kundi asha, huyu salafi huyu, huyu salafi huyu ambaye sikiliza, wewe usituharibie kundi. Sasa sasa akamshangaa, anaharibu vipi? Kwani kaleta nini vibaya hapa? Kwani Allah yuko wapi? Allah yuko juu. Sasa yule amiri ashajua hapa sasa hii tatizo tayari. Sasa amiri anafanya jitihada ya kumsimamisha huyu asiendelee kunini kudadisi, lakini wale wasati sasa, lakini ni kweli sisi hatujajua Allah yuko wapi. Sasa tunakuambia wale waende kwa Allah yupi? Sasa situjue kwanza Allah yuko wapi. Kwani wewe shekhe unatuambia Allah yuko wapi? Maana tu huyu kasema Allah yuko mahala popote, wewe unakataa. Si Allah yuko mahala popote bwana. Allah yuko juu. Kivipi? Sasa yule baba sasa, sikiliza, huu sio muda wa darasa, huu ni muda wa jaula. Lakini tayari ile fikra ishaingia kwa wale wengine. Walipotoka sasa, hapa kuna tatizo, ila mimi nataka nisome. Kwa kabara zake watu wake watatu kapunguza kundi tayari, akapunguza kundi. Kwa hiyo wanasema tujue sasa, kama hatujui tunaenda kulingania nini huko nje? Lazima tujue kama tunaenda kumlingania Allah, Allah yuko wapi? Allah ni nani? Zipi haki za Allah? Allah katuamrisha nini? Katukataza nini? Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, si tujue hali ya jamii tunayolingania, tujue hali ya jamii inayotuzunguka sisi hapa. Kwa hiyo inawezekana kule kutokujua kwetu hali ya mujtama unaotuzunguka ikawa sababu dawa yetu haipigi hatua pia, ikawa sababu sisi wenyewe hatupigi hatua pia vile vile. Kwa hiyo tujitahidi kuangalia hali za nini, za jamii. Tunapoleta mizozo, tunapoleta maneno, kabla ya kuleta maneno tuangalie hali ya mujtamaa wetu ilivyo na hali ya jamii yetu namna ilivyo.